Kufunga ndoa tu, vigelegele tu, umepata jiko si? Mbona ni dakika moja?
Dakika moja.
Ukumbini, mbona watu watakuchangia?
Yes.
Sasa hiyo ndoa sasa mwanangu. Tembea naye wakati mwenzako anarudi na viatu analala navyo kitandani. Utaelewa. Wakati mama anafagia anaamua nguo ameziloweka ameziweka kwenye uvungu. Nimeshakaa siku 4 5 hivi. Na wakati tunamuoa alikuwa anajifanya msafi kama malaika. Sasa hivi amefagia ameweka hapo. Mtoto sio amefanya nini? Ameweka pale. Ndio utaelewa sasa hiyo kuweka huo moto uendelee. Sio mchezo. Hiyo mada ni nzuri kweli. Ni nzuri. Mimi nafikiri kuwa bado ni shida. Mbona nitasoma falsafa, nitajifanya fanya pale mbele ya walezi, nitakuwa shemasi, Bwana awe nanyi, nitabeba Biblia, nitatembea mbele ya askofu. Mbona nitaliweza tu. Ila sasa ukishakuwa padri sasa, kuishi ule upadri wenyewe sasa. Uko mwenyewe, umeachiwa parokia huko peke yako. Nyumba hii unaishi mwenyewe sasa hivi. Usipokuwa makini unaweza ukaoa. Shida sio kuwa padri, kuishi ule upadri wenyewe. Kwa sababu chances zote za kutenda dhambi zitajitokeza. Sasa kukumbuka kwamba I am a priest, mimi ni padri bwana, sioi na niko hivi. Natembea zangu mimi ni padri. Sio mchezo. Inahitaji yani ufahamu na akili na nguvu ya Mungu iendelee kukusaidia. Kwa hiyo nimeelewa sana. Nilikuwa mnahubiri lakini hata mimi nilikuwa nahubiria vile. Kwa hiyo ndugu yangu, kuwa mwinjilishaji sio kazi sana, ila to keep the spirit ikiwa inaendelea kufukuta ndani yako bila kuzima sio rahisi. Inahitaji kweli msaada wa Mungu na majitoleo. Na ujue tu ukishatangaza kitu kama hicho, shetani huwa anakusogea karibu. Ni kama vile ukisema naanza kufunga. Hakuna sala anayoogopa shetani kama kufunga. Nakumbuka Yesu aliwaambia mitume wake, pepo wengine hawaondoki isipokuwa kwa kufunga na kusali. Na wanajua pepo, anajua nguvu iliyopo katika kufunga. Sasa ukitangaza tu, jamani naanza mfungo wangu, sitaki usumbufu wote, ni Mungu unijie bia nitaiacha kwa mwaka huu au kipindi hiki mwezi mzima sitakuwa na bia, sitaki kitimoto sasa hivi nataka nifunge niwape maskini. Umekaa zako tap ndio umefikiria hivyo na umeanza kusali. Ukamaliza, tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Unatoka tu tap. Nasikia jamaa anakuja, vipi IC? Yaani leo nimepata kaela hapa. Ngoja nikupe moja mbili. Nasema Mungu mimi nimesema jamani mimi sitaki nimefunga. Ah wewe njoo bwana siku moja ina shida gani? Umeshangaa. Yaani na hizo chance ukiwa hauzihitaji hazitakuja. Lakini ukishatangaza utashangaa sasa hivi ni kipindi cha mfungo. Yaani chances za kutaka kula kula ni vyakula viko tu. Sasa maliza uone. Hamna. Ndugu zangu, niwaambieni mmeingia kwenye vita ya uinjilishaji. Kama mwalimu alivyosema, kweli mimi huwa nainjilisha na nimeanza tangu nilikuwa frateri mwaka 2013 kutuma masomo kwenye mtandao na tafakari, lakini ikafika mahali nikaamua kuandika shajara. Lakini shajara niliandika baada ya wale ndugu zangu wa Claretian. Niseme tu kweli, Claretian ilikuwa shajara 2019 na 20 na ya mwaka huu. Wao ndo waliniomba niandike zile tafakari niwasaidie baadhi. Nikawa nimeandikia miezi mitatu 2019, alafu 2020 nikaandika miezi pia mitatu, na ya sasa hivi 2021 nikaandika tafakari za Jumapili zote 52. Kwa hiyo ikawa kama yani wamenifundisha ujanja hivi yani. Nikabidi sasa niseme hivi siwezi kutoka kivyangu vyangu. Na mimi nikatoka kivyangu vyangu. Kwa hiyo nikaandika shajara ile mwaka jana 2020 ambayo ni asali mubashara, na mwaka huu pia nikaendeleza. Na hata mwaka kesho Mungu akibariki nitaendelea. Lakini ni kazi moja, sio vizuri kuongea hivi, lakini ni kazi ngumu. Yesu anajua.